Ni kwa nini tuwalete watoto ambao ni wachanga na ni wanafunzi katika mikono ya Bwana?
Andiko linasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Wacha liseme. Basi wakamletea watoto wadogo ili awauze kidogo. Huu ulikuwa ni wakati wa utendakazi wa Yesu Kristo ambaye ni kiongozi wetu. Kwa katika wakati huo wale ambao walikuwa na nia nzuri, walikuwa wanawapenda watoto wao, walionelea ya kwamba wawalete mbele ya mkombozi, zaidi ya yote wakapata mibaraka. Kwa hivyo kwa jinsi hiyo hiyo ndio na sisi, kwa sababu hatuna uwezo wa kuwatunza na kuwalinda wana hawa bila uongozi wake Yesu Kristo, ndiyo sababu tumewaleta mbele ili ya kwamba wazee wa kanisa na vijana wale wote wametiwa mafuta wawekee mikono, na zaidi Mungu wakati amupo, Mungu atawalinda, atawachunga, akiwazingira na kuta za moto. Endelea kusoma.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wake wakawakemea,
Na Yesu alipoona alichukizwa sana,
na Yesu alipoona hayo akachukizwa, akawaambia,
akawaambia, acheni watoto wadogo waje kwangu.
acheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hivyo ndugu wapendwa wazazi mliopo hapa, watoto wote ni wa Yesu Kristo, wanabebwa katikati ya viganja zake, kwa sababu katikati ya viganja zake shetani hawezi akapata mwanya hata kidogo wa kuwafikia. Kwa nini? Zakaria 2:5, ili ya kwamba tuone ni kwa nini hawatafikiwa. Zakaria 2:5, maandiko inasema
Zakaria ni 2:15,
5 2:5.
2:5. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote. Kwa hivyo ndugu wapendwa, wakati umeenda katika shughuli zako za siku, wakati umeenda penye unapofanya kazi, hao watoto umewaacha nyumbani, ikiwa umebeba katikati ya viganja za Mungu, ikiwa umezingira na kuta za moto, hawatakuwa wakaidi, hawataharibu vitu nyumbani. Utaenda na utarudi upande wako buheri wa afya, sababu wametunzwa na ambaye ni mtunzi zaidi ya watunzi. Kwa hivyo ndio sababu tumewaleta hapa ili ya kwamba wawekewe mikono na watumishi wa Mungu, na hakika wawe chini ya ulinzi wake. Kwa huu muda watakaa bila ulinzi mpaka warudi shuleni. Hao ni kiwango kidogo. Wale ambao ni umri mkubwa ambao wamekuwa kuanzia miaka 14 kwenda mbele. Sikiza hili jambo. Waraka wa pili wa Timotheo 2:22. Waraka wa pili wa Timotheo 2:22. Ningetaka haya mambo muyasikize kwa umakini sana.
Inasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Inasema, kwa hivyo ndugu wetu wapendwa, sikimbie tamaa za nini?
Ujanani.
Za ujanani. Kwa hivyo ujanani sana sana miaka 16 mpaka miaka 21, wazazi ikiwa mfahamu ni miaka mibaya sana. Ikiwa ni mtoto msichana, sasa hapo ndiye anataka kupigana na mama, ndiye hataki hata kutumwa. Ikiwa ni mvulana, ndiye anataka kupigana hata na baba, ndiye anavalia nguo nusu mlingoti, ndiye ananyoa box, ndiye anavalia chain, ndiyo sauti inabadilika, ndiye anaanza kutenda mambo yote, na hata ndiye anaanza kujihusisha katika mihadarati. Kwa hivyo bila huyu Bwana, nataka nikwambie, ndiye anaonya ya kwamba Mungu ambaye ni wa mbingu auwe hizo tamaa zote katika maisha yenu. Kwa hivyo sasa, ikiwa akiziua hizo tamaa, mtajiepusha katika tamaa za ujanani, kwa sababu tamaa za ujanani ni nyingi. Unaweza ukaingia katika grupu mbaya, kama vile maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 15:33 ya kwamba msidanganyike, makundi mabaya huwapotosa watu walio na maadili mema. Do not be deceived. Bad companies ruins a good moral. Kwa hivyo ukiwa katika Mungu hautakuwa unapotoshwa, sababu unaongozwa na mwanga ambaye watu wakikuona unang'aa kwao na wanamuona Yesu Kristo, lakini hawamuoni Jane ama Mary ama Jude vile unaitwa. Endelea kusoma. Ulikuwa umetoka? Haya mengine sitakwambia usomo ile utatambua paraphrase.
Inazidi kusema 22, inazidi kusema ya kwamba lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki
Ukafuate haki. Haki hii utaifuata namna gani?
na imani.
Kwa sababu tunagundua katika Biblia Takatifu.
Katika kitabu ninafikiria ni kitabu kile ambacho ni cha Waebrania 12:9, sitaki usome. Inasema kwamba zaidi ya hayo tuna baba zetu walio those who led us in good behaviors, yani walioturithi na kutuchunga vyema.
Mathayo 12
Kwa hivyo haya yote maadili mema utaongozwa na baba yako na mama yako na watu ambao ni wakubwa kukuliko ama wazima kukuliko, kwa sababu maandiko yanasema katika Mathayo 7:9 ikiuliza ya kwamba ni nani ambaye mwanawe atamuitisha samaki ampatie nyoka, ama ni nani mwanawe atakamuitisha mkate ampatie mawe? Na Yesu anasema ikiwa nyinyi watenda dhambi mnaweza kutimiza hayo, mimi Mungu nitawatimizia namna gani? Kwa hivyo vijana, kubali kukaa katika mikono ya Bwana ili Mungu atawalinda. Naendelea kusema,
Inazidi kusema mstari wake na imani na upendo na amani pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi.
na imani na upendo na amani Pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Kwa hivyo tukiomba kwa moyo mkunjufu, hayo mambo yote yaandamane pamoja nanyi. Ukidumu katika hayo na unaenda kukaa mtihani, huyu Mungu ambaye ndiye uliyemwamini ndiye atakayekukumbusha yale yote ulisomeshwa. Unapojaribiwa utapata ya kwamba umekumbuka, na utakuwa katika upande wa wale watafuzu vyema katika mtihani wa mwaka huu, na Mungu atakuonekania. Na wacha Mungu awabariki kupitia kwa jina la Yesu. Karibu sana da Mr. Gideon na Pastor David, nyinyi wawili, Roho wa Mungu awaongoze, muweke vikundi hivi viwili katika mikono ya Bwana. Tukianza na Mr. Gideon, ili ya kwamba Pastor tumalizie.
Kuamini na tuombe. Baba yetu mtakatifu, mfalme wa wafalme, muumba wa mbingu na nchi, uinuliwe upewe sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Mungu wetu kwa sababu unatupenda. Tumekuja wakati huu mbele zako tukijua tunakuja kwa Baba yetu. Tumeleta watoto hao mikononi mwako kwa njia ya kipekee. Mungu wetu ni umri tofauti tofauti. Kuna wengine ni wadogo, hawajui kulia wala kushoto, wanajaribu kutenda lolote ili Mungu wetu apate kujielewa. Tunawaleta mbele zako kwa njia ya kipekee kwa sababu Mungu wetu likizo hii ni ndefu. Tunawakabidhi mkononi mwako kwa njia ya kipekee, uwafunike na damu ya Yesu, uwalinde, uwakinge kutokana na hatari zozote, ili Mungu wetu jina lako lipate kuhimidiwa. Asante kwa sababu ya wale ambao wameenda shuleni na wamerudi nyumbani. Tunawakabidhi mkononi mwako. Mungu wetu, tumeelewa kwamba kuwa na hao umri wao ni umri ambao ni wa shida, unawaletea shida. Wakati mwingine hawajielewi, wakati mwingine wanajiunga na makundi mengine pale shuleni, wakati mwingine wanajiunga na makundi mengine hapa nyumbani, kwa sababu shetani anatafuta roho zao kwa hasira ili apate kuziangamiza. Mungu wetu, tumewaleta mbele zako kama wanao, ili Mungu wetu upate kutujibu kama wazazi, uwalinde, uwafunike na damu ya Yesu, uwaelekeze Mungu wetu watembee kama watoto wa mwanga. Katika jina la Yesu, wanapotembea waonekane kama watoto wa wazazi ambao wanakuelewa wewe Mungu wetu. Wawe tofauti na watoto wengine, ili wengine wanapowaona jina lako lihimidiwe na kupewa sifa. Asante Mungu wetu kwa sababu ya watoto wetu ambao wanaenda kufanya mtihani. Watoto wa darasa la sita ambao wamesimama mbele yetu, unawajua vizuri, unawaelewa vema. Mungu wetu, wanapoenda kukaa katika mitihani yao, kwa sababu wanategemea na wanaamini kuwa wewe ndio utawasaidia, usiwaangushe na kuwaibisha. Uwasaidie kupita mitihani yao ili nao wapate kujua wanamwabudu Mungu aliye hai. Watoto wetu wa kidato cha nne, Mungu wetu, nao pia wanapoenda kukaa mitihani yao, pia nao waonekanie vile vile, uwasaidie na kuwakumbusha yale ambayo wameyasoma. Baada ya mwisho wa mitihani yao na matokeo, jina lako lihimidiwe na kupewa sifa. Asante Mungu kwa sababu ya hao watoto wote tena tunawaleta mbele zako. Wasaidie wakue kiroho, kiakili, wakufae wewe, wafae na binadamu. Baada ya historia ya dunia, Mungu wetu, maombi yetu ni kwamba tuingie nyumbani na watoto wetu, lakini hatutaweza peke yetu. Ndio sababu tunahitaji nguvu zako za Roho Mtakatifu Zituelekeze, utupe hekima ili tupate kuwasaidia hawa watoto wakue. Mungu wetu, jinsi wamesimama hapa mbele, maombi yetu ni kwamba na utakaporejesha ufalme wako asikose mmoja wao wa wale watoto ambao wamesimama hapa katika ufalme wa mbinguni. Wamesimama pamoja na walimu wao ambao wanawaelekeza kila Sabato. Mungu wetu, tunawakabidhi mikononi mwao, uwaneemeshe, uwape kulingana na mapenzi yako kwa sababu ya ile kazi ambayo wanaoifanya. Asante kwa sababu ya mhubiri wetu anapoendelea kuhubiri, tunamkabidhi mikononi mwako kwa njia ya kipekee. Unene kulingana na mapenzi yako, na baada ya mwisho wa mahubiri, Mungu wetu, tuseme tumekutana pamoja na wewe. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini.
Mtakatifu, mtakatifu na Baba yetu, haujawahi tuita pasipo Kristo kutujibu. Hakuna yule aliyekuja mbele zako Kristo na karudi mkono bure. Hawa watoto wamekuja ili kwamba Mwenyezi Mungu unyoshe mkono wako wa ulinzi juu yao. Naomba Mwenyezi Mungu, miezi miwili huenda kama huwezi ukashika doria katika maboma ambayo watoto hao hutoka, Mwenyezi Mungu, huenda tunaweza aibishwa. Mwenyezi Mungu, naomba ili kwamba ushikilia hawa watoto kwa miezi hizi miwili, naomba ili kwamba Kristo wakinge na kuta za moto, uweze ukawakinga Kristo dhidi ya vijana majangili. Kwa jina lako Mwenyezi Mungu na kipawa ulichotupatia sisi kama watumishi wako, tunakemea Kristo pepo za mimba za mapema, na tunakemea kwa uwezo wa kimbingu Kristo hata na ulevi wa namna yoyote isije ikawapata vijana hao waliokuja mbele zako. Naomba Mwenyezi Mungu uweze ukawakinga na uharibifu wa namna yoyote, na kwa sababu watoto hao wanaitwa kwa jina lako, na hivi kwamba leo Kristo wamekuja mbele zako katika madhabahu zako, ombi langu ni kwamba Kristo watakapoondoka katika madhabahu kurudi walikokaa na hata zaidi nyumbani wanakoishi, ombi langu ni kwamba ua wako uwe juu yao. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu, naomba wale ambao wanaenda kumenyana na mtihani kujidhihirisha kama Yehova ambaye aliwaongoza hata kabla ya mtihani, ili kwamba watakapotia mikononi mwao Kristo kalamu na kuweza kuandika majibu, yawe ni majibu ambayo yanarudisha utukufu wako mahali ambapo upo Mwenyezi Mungu. Na ninaomba Mwenyezi Mungu, sababu najua shetani ana mipango mibaya, ili kwamba Mwenyezi Mungu aweze akaandama hao ambao wanaenda kufanya mtihani. Na kemea Kristo uwezo, ana kipawa cha kishetani ambacho kinaleta ugonjwa kwamba hawa wasije wakagonjeka wakati wa mtihani. Mwenyezi Mungu, wakati ambapo matoleo na matokeo yatakapotoka, ijulikane ya kwamba wote ambao wanakuamini kwa jina ya watoto ambao wanakuamini kama Mungu, Mungu wa Yakobo, hawakui mwisho, ila wanakuwa kichwa. Tunapotoka hapa na kuweza kuinua miguu yetu, iwe ni chanzo cha mibaraka hadi watoto hao watakaporudi shule. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Utanikubalia nifue hii koti sababu nasikia chote itaniua. Nifai kwa hivyo, lakini sasa nikubalie hivyo. Mtaenda mkae tumalize. Mungu awabariki. Kwa hivyo asante sana kwa baada ya kutulia. Ninaomba ya kwamba kwa wale ambao hatujatangamana nao, sikulisema jina langu, mimi ni Innocent Wabuyele. Innocent Wabuyele ni mhubiri kutoka redio ya Adventista, Radio Kisima. Kwa hivyo ikiwa unachukua muda wako kusikiza, huwa ninapeperusha vipindi kutoka sehemu zile. Kwa hivyo nawacha Mungu akubariki. Sasa leo kwa wale ambao wanaandika somo la leo, what have you lost? Je, ni kitu gani umepoteza la siku ya leo? What have you lost in life? Ni kitu gani umepoteza maishani mwako? Kwa hivyo hilo ndilo litakuwa somo letu katika siku ya leo. Kwa hivyo kwa moyo mkunjufu ningewaomba kwamba nyinyi nyote Kwa ule muda Mungu atatukubalia tusimame hapa, Roho wa Mungu awe anatuongoza. Kila ninafahamu ndugu mpendwa, kila mtu akiwa katika mahali hapa, kuna kitu umepoteza maishani mwako. Wewe ukikaa vile umekaa jinsi hiyo, unapowaza ni kitu gani hiki ulikuwa nacho lakini sasa una, kimepotea, kimekuponyoka, hakiko mikononi mwako tena. Ni kitu gani hiki? Je, unapokaa jinsi hiyo, ulikuwa na mme sasa yuko, ulikuwa na mke na sasa yuko, ulikuwa na watoto sasa wamo mikononi mwako, ulikuwa na mali na sasa una, umepoteza, ulikuwa na kazi na umepoteza, ulikuwa na biashara zimeanguka na zimepotea. Ni kitu gani hiki mpendwa kimepotea maishani mwako? Wewe chunguza tu, kwa sababu kila mtu ako na kitu amepoteza. Unapojiuliza ni kitu gani umepoteza. Kwa hivyo kuna vile Mungu anatuelezea, kuna mistari nitaenda kusoma hapa. Kwa hivyo ningetaka uendelee kujiuliza ni kitu gani hiki umepoteza. Lakini na vile vile, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, aliona ya kwamba tutapoteza, sababu unapopoteza unapoteza tumaini. Tumaini linakufa ndani yako, imani inakufa ndani yako, furaha inakufa ndani yako, upendo unakufa ndani yako, hata unakoma kwa kila kitu wakati umepoteza. Lakini mbingu imetangaza ya kwamba ikiwa umepoteza kuna furaha tena, ya kwamba ikiwa una kuna furaha tena. Yohana 3:16. Ikiwa hautaki upotee na ikiwa hutaki upoteze, zingatia jambo hilo, kwa sababu Mungu mbingu, kwa sababu ya kutupenda, kwa sababu ya kutupendelea, amenena ya kwamba tusije tukapoteze. Inasemaje mtumishi wa Mungu?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ninaposoma Biblia mzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo na vitabu vingine, hakuna fungu lililo na umaarufu, hakuna mstari ulio na umaarufu kama mstari huo. Ningetaka uzingatie sana ya kwamba huo mstari ndio mstari wa mtu ameona ya kwamba amepoteza, ndio mstari wa mtu anaona ya kwamba amepotea, ndio mstari wa mtu ameona ya kwamba familia imeangamia, ndio mstari wa mtu anaona biashara imekufa, ndio mstari wa mtu anaona ya kwamba hakiwezi. Kwa hivyo huo mstari ni mstari wa maana, kwa sababu Mungu amesema, kwa sababu hiyo Mungu akaupenda ulimwengu hata akampeana mwanawe wa pekee ili asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu mpendwa, unapotembea na hutaki kupotea, utangulize Yesu mbele. Unapokaa na hutaki kupotea, kaa na Yesu. Unapokuwa kazini na hutaki kupoteza kazi, kaa na Yesu. Wacha vyote, kuanzia kazi yako, kuanzia familia yako, iwe katika viganja za Bwana. Na ikiwa jinsi hiyo, hii kazi haitapotea. Ukiweka familia yako katika viganja za Bwana, familia yako haitaanguka. Lakini mapenzi yaliyo katika jambo hili, Mungu kwa sababu ya upendo, yeye hata ikiwa kazi imepotea, Yesu anakupenda. Hata ikiwa wewe uko katika hali ya kutojiweza, Yesu anakupenda. Hata ikiwa wewe watu wamekutelekeza, hauonekani kuwa kitu, Yesu mwana wa Adamu anakupenda. Hata ikiwa wewe hauna kitu chochote cha kufurahia, Yesu anakupenda. Hata ikiwa mume amekukataa, Yesu anakupenda. Hata ikiwa mke amekukataa, Yesu anakupenda. Hata ikiwa uko katika hali ya ujane, hauna wa kujifurahisha naye, bado Yesu anakupenda.
Hata ingawa uko na madeni ya kukopesha kutoka benki, mengine ni ya watu, bado Yesu yuko pale pale. Yesu anakupenda. Muite huyu Yesu na mpelekee shida zako, na hakika mwambie Bwana kwa upendo, hakika Mungu wangu ninafurahia kwa sababu unanipenda. Mpendwa, moja ya fungu lililo la muhimu ni hilo fungu. Endelea kujiuliza ni kitu gani umepoteza katika maishani mwako. Hata ikiwa wewe ni mchawi, hata ikiwa ulitenda dhambi jana na hata umetenda asubuhi ya leo, Yesu yu pale pale anakupenda, akikuita mwanangu njoo, ili ya kwamba nikuoshe kwa damu yangu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, sioni kama kuna mtu aliye na akili zake sawa anaweza akamkataa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye kiungo kinachosaidia wanadamu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, huyu Yesu anatupenda, na akitupenda na sisi tunastahili kumpenda. Ndiyo sababu Paulo anasema mahali fulani, na anafikiria ni katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 35, akisema ya kwamba ni kitu gani kitakachonitenganisha na huyu Yesu? Hebu nisomee mtumishi.
Andiko linasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida
Je, ni dhiki ama shida ama adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Na vile ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa.
Kwa sababu ya ajili yako, nataka nikwambie ndugu mpendwa, Paulo anasema hamna jambo lolote, ikiwa ni upanga unayokuja mbele yako, mtangulize Yesu Kristo. Ikiwa ni maadui wamekupangia mabaya, mtangulize Yesu Kristo. Ndiyo sababu Yesu akatia nguvu na hilo fungu akaliboleza zaidi. Unaposoma katika Luka 10:19 anasema ya kwamba mtakanyaga nzige, mtaumwa na nyoka zenye ziko na sumu, na mtalishwa sumu, lakini hamtakufa. Kwa sababu ya nini? Yesu yu ndani yako. Yesu akiwa ndani yako, maisha yote yanakuwa sawa. Yesu akiwa ndani yako, ugonjwa unakufa. Yesu akiwa ndani yako, kiu ya dhambi inakufa. Yesu akiwa ndani yako, mambo yote maovu yanakufa, sababu yeye ni taa inayong'aa katika ulimwengu. Ningeombaje ili ya kwamba kila mmoja anayesikiza ujumbe huu na tuliopo mahali hapa tumkubali Yesu Kristo kwa namna zote, kwa sababu hamna jambo lolote litakalotutenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, Yesu huyu anatupenda na anakupenda wewe. Mpendwa, ukitaka usipotee, kitu Mungu anatuambia muamini Yesu. Ukitaka ndoa yako isipotee, ukitaka ndoa yako isipotee mpendwa, na isikuponyoke mkononi mwako, muamini Yesu. Wewe mpelekee Yesu. Ukitaka kazi yako isipotee, muamini Yesu. Ukitaka watoto wako wasipotee, muamini Yesu. Ukitaka shamba lako lisipotee, muamini Yesu. Ndio sababu tunahimizwa ya kwamba tunapopeana kwa Mungu katika matoleo, inakuwa kwamba Mungu anakuwa mlinzi wetu, Mungu anakuwa kinga yetu. Ndio sababu tumekuwa tukihimizwa, kama vile tumekaa hapa, nimesikia Elder akitangaza ya kwamba you need 17,000. Kuna kitu inanishangaza Elder, nashangaa sana. Nimetazama mambo mengi. Unaweza ukapata mzazi hapo na mwana anapanga kwenda kufanya harusi. Katika hii harusi makadirio yake ni 1.2 million. Lakini hao hao wako hapa Nyakoe wenye unaona wakikaa jinsi hii, within a period of 1 to 2 months unapata hiyo pesa yote imetolewa na hata imezidi. Lakini hapa tukisema ya kwamba tunahitaji 200,000 ya kununua vyombo vya kanisa, hata sasa tungepeperusha mahubiri haya hapa kupitia projectors. Sasa ukija kwa Mungu unakuja na shilingi 2 unamtupia hapa ndani. Wakifanya hivyo inakuwa namna gani? Hebu rudia yale mambo huwa anasema. Akifanya hivyo Mungu naye anafanyaje? Rudia tu, nimepatia nafasi. Rudia kwa kipaza sauti.
Hivi unapokuja na unamfinyia Mungu hapo kitu kidogo, Mungu Sana.
Kwa hivyo anasikitika sana na anakuona na wewe ukienda na shida kubwa, anaitibu kadri na utoaji wako. Kwa hivyo kitu kinachoitwa kutoa kwa Mungu, ndugu zangu wapendwa, hamuna hasara. Kwa sababu unapopeana kwa Mungu, umewekeza kwa Mungu na atakurudishia kwa faida. Kwa sababu wengi wetu hatujui ni kwa nini tuko hai, ni kwa sababu labda tulitoa na Mungu akasema ya kwamba nitakuneemesha na familia yako. Kwa hivyo ndugu mpendwa, jambo linasema kwamba kumtolea Mungu, ikiwa Yesu mwenyewe, ikiwa hatutaki tupotee, alikufa msalabani, tukapewa kama kiungo kikuu cha kutukomboa kutoka kwa minyororo ya shetani, na yeye anahitaji vichache kutoka kwetu, lakini tunaenda huko kwa utepetevu bila kuwa na moyo wa kutoa. Sasa unataka kuniambia tukiwa hapa, hakika ya Mungu, sababu I have worked in many families. I want to tell you, you people, you are blessed.
Amen.
Because many of you, almost all, it is a small percentage, a minority of almost 0.9%. Wenye ambao unaweza sema kwamba wako na upungufu kidogo. Lakini wengi ukitazama, ukifanya valuation, ni watu Mungu amebariki. Kwa hivyo mtu anaweza akaamua, anasema ya kwamba akisimama unapata Elder Escon anasema you need 17,000, here I am, I have given 5,000. The other person anasema nimepeana shilingi 10,000, na hiyo kazi inaisha tu. Hayo mambo yanaisha. Haya mambo ndugu zangu wapendwa, tunaambiwa ya kwamba eti sasa wacha tupange foleni, mwingine atoe 200, mwingine hapana. Wewe kila mtu toa kadiri na vile Mungu amekubariki. Mtumishi alipokuwa akionyesha akihimiza jambo hilo hapa, alisema ya kwamba ushikilie shilingi kama sasa, uchukue kama ni noti ya 200, uweke hivi na ufunge hivi, hautaki kuipeana. Sasa hii imefungwa, ingine itaingilia wapi? Sababu hata ikinyesha hapa itaanguka chini, wenye hawana wanachukua. Lakini ikiwa umeipeana tena, nafasi itapatikana penye zingine zinaingia. Kwa hivyo tafakarini unapokaa mahali hapo, baada tukimaliza kipindi hiki, hata tukiingia katika matoleo, ili ya kwamba tutoe kadri na vile Mungu ametusukuma, na hata sisi ikiwa ni wageni pia tutatoa na ile Mungu ametubariki nayo, ili tutoe kwa upamoja, hii kazi ya Bwana ikaendelee mbele, ili kwamba Yesu akirudi atatuhesabia, atatulindia familia zetu, tutaenda kwake kwa ujasiri tukisema ya kwamba Mungu tusaidie, kwa sababu umetutendea makubwa. Kwa hivyo kupotea ni nini? Kupotea ni kosa, ni kukosa mwelekeo penye ulikuwa unaenda. By the way, nani ameshawahi potea? Nikikumbuka juzi tu 2016 nimeenda Nairobi, nilikuwa napeleka mgonjwa Kenyatta. Sasa kurudi kidogo tu nikasahau hii njia ya kupenya niingie Mai Mahiu. Ndio huyo mimi nikakanyaga gari, ninaona gari Molo, Molo, Nakuru. Sasa nikishindwa hii ni nini? Mbele nikaona kwamba ni Kikuyu. Sasa hapo nikashangaa, nirudi, niendelee, nifanye nini? Nikaweka gari kando. Masai fulani akaja akiniambia utaingia hapa, nikaingia kwa tunnel fulani pale Kikuyu hospitali, nikakuja kutokea Mai Mahiu. Kwa hivyo hakika ndugu yangu mpendwa, kupotea ni kitu kibaya. Unapopotea hujui uendako na hujui uliko, lakini unaweza ukakumbuka penye umetoka, lakini sasa penye umetoka sio kwa faida kama vile penye unaelekea. Ndio sababu tunaambiwa katika Mhubiri 7 ukisoma fungu la 8, mwisho wa mtu unakuwa ni bora kuliko mwanzo wake. Kwa hivyo kilicho cha muhimu, ikiwa tulikuwa tumepotea hapo awali, na vile tumesikia maandiko haya na tumekuwa tukisikiza kipindi hiki, wacha sasa tuinuke na tuseme ya kwamba hatutaki kupotea tena, lakini tunataka kumpata Yesu Kristo. Majibu ni majibu gani tunapata katika kupotea? Ukipotea furaha inaondoka. Kwa hivyo ndugu mpendwa, wakati umepotea furaha inaondoka. Hata ingawa ulikuwa unakula, unakosa kiu ya kukula, sababu hujui mahali penye uko na mahali penye unaelekea. Kwa hivyo ndugu mpendwa, upotevu ni kitu kibaya. Jambo la pili, ukipotea unakosa matumaini. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kupotea hukosesha mtu matumaini, na ukikosa matumaini hauna kesho, hauna mbele, hauna nyuma. Ndio sababu napata watu wengi Unapata mtu amejinyonga. Kwa hivyo kupotea kunakosesha matumaini na kunaweza chukua maisha ya mtu. Ndugu wapendwa, hakuna kitu kibaya kama kupotea. Namba ya tatu, ukipotea amani yaondoka. Kwa hivyo amani yako ikiwa umepotea, hii amani haitakuwa tena, hii amani haitaonekana. Wewe sasa tazama, yaenda ikawa mlianza familia vizuri vyema sana na bwana yako, mmezaa karibu watoto wawili watatu, sasa mmoja amepotea, amevunja ndoa, unapata ya kwamba hata nyumba haiwezi ikafagiliwa kwa sababu huyu mtu anawaza hata penye mmoja amelala na mwingine, unapata kwamba kitanda kimeloa maji, kwa sababu anaangalia sasa hakuna amani kwa sababu ya kupotea. Jambo lingine la nne, ukipotea kila kitu hupotea. Kwa hivyo mtu akipotea hakuna kitu kinasalia ndani yako. Ikiwa ni upendo unaponyoka, ikiwa ni mali inatoka, ikiwa ni afya inaanza kudhoofika, kwa sababu ukiwa na mawazo, ukiwa na msongo, hata ukuli wala ukunywi hata maji, na hata kuoga utaoga, hata kulala ulali, unajiletea magonjwa, mkimbio wa damu, magonjwa ya moyo, magonjwa ya stroke, kwa sababu ya kukubalia ya kwamba umepotea. Kupotea ni kukosa nuru. Kupotea ni kutojua mahali uko na penye unaelekea. Kwa hivyo usikubali ya kwamba uje ukapotea, ndugu mpendwa. Wewe pia tumepata ya kwamba ikiwa hutaki upotee, upokee Yesu Kristo. Ndugu wetu mpendwa, huyu Yesu Kristo ni kiungo muhimu sana katika wanadamu. Yaani wewe uko kanisani lakini hauna furaha. Na uhakika kuna watu wengi wamekaa hapa. You know, we have got four types of people coming to church. One group has just come to socialize. Ikiwa ya kwamba unajua ya kwamba ulikuwa na jambo na Elder Espon, unajua ya kwamba Espon nikienda Nyamataro, yani ya kwa Central, lazima nitakutana na yeye. Sasa mkimalizana na yeye, hautarudi tena jioni kusikiza ujumbe wa Bwana. Wengine wamekuja kwa sababu ni Sabato, yaani they have come because of it is a day, ya kwamba sina mahali ninaenda. Sasa ukiwa hapa wewe hauna sababu ya kukaa hapa. Wengine wamekuja kwa sababu wametumwa na shetani. Unajua kuna wengine ukiona wakati mahubiri inaanza, ndio naanza, unapata watu wameanza kulia, watu wakianza kuendelea, watu wakianza kuendelea.
Gaki tiga eriogi tinkorangeria erieta nachete igoro nkobarangeria mbatebie.
Kwa hivyo kupotea ni kitu kibaya. Usikubali upotee. Unakosa amani, unakosa upendo na unakosa furaha. Ukiwa hapa kanisani, kwamba uko kanisani lakini hauna amani. Na Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu mkapate furaha, njooni kwangu mkapate amani, lakini hautaki kupata hii amani. Sasa ni jinsi gani umepotea? Wewe tazama katika maisha yako, ikiwa hujapotea itawezekanaje ukuje kanisa siku ya Sabato usiku saa 4 ikiwa hujapotea? Huo ni kupotea, ndugu wangu mpendwa. Ingekuwa utapotea ungekuwa kanisani mapema. Ikiwa hujapotea, inawezekanaje uweze kumtolea Mungu sadaka ikiwa hujapotea? Lakini ikiwa wale ambao watapotea hata hawaamrishi kile wanachokifanya, unapata ya kwamba sio kama vile ukipata kwamba ni mwenye anapanga mambo ya leseni, anauliza nani atatuongoza. Kila mmoja anasema huyu anasema ni mimi na huyu ni mimi, kwa sababu tumejiandaa kwa kutopotea. Mpendwa, kupotea kunaleta uchafu. Kupotea kunaleta matatizo mpaka matatizo ya kufa. Kupotea kunaleta njaa. Kwa hivyo tusikubali kupotea, wacha tukubali kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, na hakika Mungu huyo atatuletea rehema na atatuongoza. Je, nifanye nini ili ya kwamba nisije nikapotea? Kwa sababu nimepotea, nifanye nini? Yohana 14 fungu la 6. Ili kwamba ukipata hayo ndugu yangu hautapotea tena. Yohana 14 fungu la 6.
Na 14 mstari wake ni wa 6, andiko linasema, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli.
Watu wengi mapenzi yamewapotosha. Unapata ya kwamba mtu anaacha kuja kanisani kwa sababu mume wake amemkataa.
Unapata ya kwamba mwanaume hakuji kanisani kwa sababu mke amemkataa.
Congregation.
Unapata kijana kwa sababu anahitaji kazi, anapata ya kwamba amepotea. Na kama sasa nilipata kijana fulani nikifanya mahubiri mahali fulani, akaja akilia, akaniambia ningetaka uniombee.
Kwa congregation.
Nikauliza shida ni gani, tatizo ni gani? Akaniambia nilipofanya my diploma course, nikaenda nikapata mzee mwingine, akaniambia atanipea kazi, lakini akanipea masharti. Sasa walipofuata hayo masharti, akaniambia nilipomalizana na hayo masharti ndivyo kazi iliisha, lakini sasa nimetoka pale na ukimwi. Kwa hivyo kilicho cha muhimu ndugu yangu, usiche mapenzi ya kupotoshe ama njaa ya tumbo, mwamini huyu Yesu. Lakini kinachonifurahisha, hata ikiwa uko na kansa, hata ikiwa uko na virusi, uko na shida yoyote, ukimwamini huyu Yesu, uzima wa milele ni wako. Hata ukiwa unaonekana ya kwamba hufai, ukimwamini huyu Yesu, uzima wa milele ni wako. Lakini shida nyingine tuliyo nayo ni ya kwamba tunampenda mwanadamu kuliko vile tunavyompenda Mungu wetu ambaye anayetupatia maisha ya milele. Ningetaka kuuliza tu swali. Wewe mwenye ulikuwa unatuongoza katika nyimbo, ningetaka kwa ujasiri tu unijibu. Mimi yu hapa, mimi ni daktari. Umekuja kuna ugonjwa na kuhangaisha. Nimekuandikia madawa. Nimesema ya kwamba dawa hii usiku saa 7 usipomeza utakufa. Na Mungu aseme, wewe mpenzi wangu, nataka usiku saa 7 uje kwa maombi. Utachagua gani?
Sawa.
Asante. Sasa umeona? Nani amesema? Mwanadamu. Ndiye amesema hivyo. Kwa sababu nimeona nyinyi wajasiri. Nikubalie mama na wewe nikuulize. Hapa uko hapa. Upate ya kwamba ukikaa hapa kuna kitu fulani ulikuwa unakadiria upate pesa milioni 1. Mwenye alikuwa anakupatia amepiga simu leo siku ya Sabato. By the way, ni wangapi wako katika ibada leo? Wangapi tuko ibada? Asante sana. Umepigiwa simu leo, umeambiwa kwamba saa 6 mwenye anakupatia hiyo pesa yuko Eunice, na usipoenda majira ya saa 6 na ni Sabato, akaenda hiyo pesa. Utafanyaje? Utaendea pesa. Hautamwambia ya kwamba Bwana wewe ndio unahitaji. Yohana 5:45. Yohana 5:45. Biblia inasemaje mtumishi wa Mungu?
Yohana ni 5 mstari wake ni wa 43.
45.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, lakini hamkunipokea.
wala ninyi hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mwampokea huyo. Ndugu wapendwa, tunawadhamini wanadamu na yale tunapokea kutoka kwa wanadamu bila kumdhamini Mungu. Lakini huyu Mungu anatuambia namna gani? Sababu yake hayaonekani na haya macho yetu, yako fiche. Na ikiwa yako fiche, anatuambia namna gani? Ukisoma Mathayo 6:35 inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utukufu wake, na haya mambo mengine tutaongezewa, tutasidiziwa. Lakini yale tunasidiziwa ndio tunapea kipaumbele bila kumtafuta Mungu, na ndio sababu tunakosa vyote. Wewe jaribu kumtanguliza Mungu. Ikiwa ni mahindi umevuna, upeane kwa Mungu kwanza. Ikiwa ni mshahara umepokea, kwa Mungu kwanza. Ikiwa ni kitu kidogo umepata, kwa Mungu kwanza. Na Mungu atajaza vikapu zako na hakika katika mibaraka. Ndugu wangu mpendwa, unaweza ukapata mtu ako na watoto wanaofanya kazi, lakini hawa wana ukipiga hata simu hawachukui. Mpaka unabaki ukijiuliza, je, ni nani atakayenisaidia? Wana wako uliwasomesha vizuri, 1:26 mpaka 33 inasema ya kwamba malaika wa Mungu alienda Nazareti akamnenea ambaye ni Mariamu, utachukua mimba, utamzaa mtoto mvulana, na huyu mtoto mvulana uongozi utakuwa mabegani mwake, na hakika atawakomboa watu. Na huyu Yesu Kristo katika Mathayo 1:21 maandiko inasema ya kwamba utachukua mimba na huyu nani utamzaa mwana na jina lake utamuita Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu pamoja na dhambi zao. Kwa hivyo ukitaka kukombolewa, wacha kuenda mahali panaitwa wapi? Naitwaje hii? Kuna hapa. Kuna kitu kimejengwa hapa mbele. Hii ya kunyanguzua maji. Hiyo sakaula hii. Watu pale ndio wanakimbia. Wacha kuenda pale, wacha kushonea ilisi, wacha kununua vitambaa ili ya kwamba use sana. Wacha maji ya upako, nenda kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa mabwana. Kwa sababu Yesu alipokuwa duniani, mapepo yaliponyoka bila kuamrishwa. Huyu Yesu alipokuwa duniani, magonjwa yalitokomea bila kuamrishwa. Huyu Yesu alipokuwa duniani, mema yalionekana kwa kila mtu. Kwa sababu huyu Yesu alikuja kuleta heshima pasipokuwa heshima. Alikuja kuleta furaha pasipokuwa na furaha. Alikuja kuleta amani pasipokuwa na amani. Alikuja kuleta upendo pasipokuwa na upendo. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ningeomba ya kwamba mimi na wewe kuanzia leo hii tumwamini Yesu Kristo, sababu kupitia kwake kuna uzima wa milele. Huyu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, ukisoma Yohana 11, maiti makaburi ilifunuka na hakika watu wakapewa uhai. Kwa hivyo ukitaka kuwa hai wakati utalala duniani, mwamini Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo alipokuwa duniani, katika Yohana 6 alilisha watu ambao walikuwa ni 5,000 wanaume bila kuhesabu wanawake na watoto, kupitia samaki 2 na mikate 5. Sasa wewe jiulize, Yesu Kristo ikiwa alilisha familia hizo zote na mikate 5 na samaki 2, hatashindwa kulinda familia yako ya watu watatu. Wewe mwamini yeye akisimama katika mlango wako na ataita, kama vile aliingia katika ukuta wa Lazaro waliposema ya kwamba amenuka, wengine wakasema hatutakaribia, kwamba mimi niko na allergy, mimi sitaki kukaribia, wakakimbia. Yesu akapaza sauti, Lazaro! Na hakika Lazaro akainuka na watu wakamtukuza. Wale waliokuwa wakimkimbia sasa walirudi wakimkumbatia. Yaani ikawa familia yako imeanguka, watu hawakuoni kuwa kitu, biashara yako imeanguka, ukimpata huyu Yesu, waliokuwa wakisema vibaya watakuja kutafuta usaidizi kwako. Waliokuwa wanaona kwamba wewe si kitu watakuja kupata usaidizi kwako. Ndugu wetu wapendwa, tumwamini Yesu Kristo kwa vitendo vyote na hakika atatupatia neema. Nataka nikwambie kisa kimoja nikiendelea kumaliza. Wakati mmoja katika nchi zile za ng'ambo kukakuwa na vita. Hizi vita zikachacha sana, na ikasemekana ya kwamba watu wanafaa kwenda katika nchi ya kimbilio, na kwenda katika nchi ya kimbilio, kila mmoja alikuwa anasimama na familia yake, walio matajiri na walio maskini wanaingia katika meli moja. Wakiingia katika meli moja na ndege moja, maskini wako mule ndani na matajiri wako mule ndani. Lakini ikapatikana ya kwamba kuna mama alikuwa na watoto watano, na unajua mtu akiwa ni maskini, huyu mtoto akiwa mule ndani, yeye akiona mwingine ambaye ni tajiri, ako na afya, ako na soda na ako na keki ndani ya gari. Lakini huyu mtoto wa maskini, yeye makamasi ndio hiyo, amejikotolea, amejialia, hana kitu, mara makamasi anakuta kwenda ndani, mara mpaka sasa unachanganyikiwa na hapo ulikuwa unakunywa soda. Na yeye anakimbia anagusa ile soda, unafanyaje? Unasikia vibaya, unamwachia. Na huyu mama mzazi, wewe ndiye mwenye hao watoto ambao ni wasumbufu, utasimama useme kwamba wewe ndiye mama, unaenda unajificha sababu hutaki kujulikana. Sasa walipotenda mambo hayo yote, wakawa ni watu wameleta machafuko ndani ya ndege, watu wamewaona vibaya, mama amejishuku, mbona nikazaa. Sasa huyu ilipoendelea jinsi hiyo, ndipo sasa ikawa ile meli walikuwa wamepanda imetoboka, maji imeanza kuingia ndani. Maji ilipoanza kuingia ndani, kuna mashua ilikuwa inapita hapa. Watoto ni wasumbufu, mama amekimbia Hataki kuonekana kwamba yeye ndiye mama watoto. Akijificha jinsi hiyo, na huku meli imepasuka na hajajua. Sasa msimamizi wa meli ametangaza ya kwamba hakika meli imepasuka na hakika mashua ikipita, sasa kila mtu ni miguu niponye, hamuna tajiri, hamuna masikini. Matangazo ikatoka kwa wenye wako katika mashua ikasema ya kwamba meli imepasuka, nyote mtakufa na kuangamia, lakini atakayesaidika ni mwenye aliye na mwana. Wewe ni prime minister, wewe ni rais wa nchi, utakumbuka makamazi? Utakumbuka kinyesi mtoto na uchafu wake? Sasa mama amejificha kule mbele, mwingine akakimbia akachukua ndani ya mashua, mwingine akakimbia ndani ya mashua. Mama amejificha, hataki kuonekana sababu watoto wamekuwa wasumbufu. Ndio baadaye mama anarudi, nami ninataka usaidizi. Ndio wakamuuliza, yu wapi mwana? Utafanyaje na wewe ndio uliwazaa? Wana wako ndani ya mashua wanakuambia mami bye, mami bye, dadida bye, utafanyaje? Na ni wako ulizaa. Sasa unatazama ya kwamba penye uzima unapatikana ni ndani ya mwana, sio kwa mama mwana. Sasa ndio unapata watu tumechanganyikiwa, tunamuacha mwana, tunaenda kutafuta mama mwana. Watu wanamulilia mama mwana, mama mwana tusaidie, na huyu ni mfu. Na maandiko yanasema katika Isaya 8:19 ya kwamba mtu yeyote ambaye anayetumainia katika roho iliyokufa, yeye na mganga na mchawi ni hali moja. Sasa wamemwacha mwana, wanaita mama mwana mwenye alikufa na yuko kaburini, na nyinyi mshirikiana na wao mkiita huyo mama mwana. Ndugu mpendwa, unachokihitaji wewe, ninachokihitaji mimi, ili kwamba maisha yangu yanawiri, ninamhitaji Yesu Kristo. Nikimpata huyu Yesu, magonjwa yanakufa. Nikimpata huyu Bwana, shida zote zinaangamia. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11 na lile fungu la 12. Yohana 5:11 na fungu la 12. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake
Maandiko yanasema wa 11.
wa 11 inasema, na huu ndio ushuhuda
Na huu ndio ushuhuda
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
na uzima huu umo katika mwanawe.
na uzima huu umo katika mwanawe. Ndugu mpendwa, Mungu hakuchanganyikiwa hata mara moja. Angesema ya kwamba uzima wa milele unapatikana ndani ya mama wa Yesu ambaye ni Maria, lakini Maria mwenyewe anapata ukombozi kutoka kwa Yesu Kristo. Ana sehemu ya kukomboa mwanadamu. Anayekomboa mwanadamu ni Yesu Kristo ambaye ni Bwana. Kwa hivyo huyu mama yake pia amekufa, anangojea kaburini Yesu amfufue kwa uzima ama kwa kiama. Naendelea kusema
Yeye aliye naye mwana
sasa, yeye aliye naye mwana anao uzima, asiye naye mwana wa Mungu ana huo uzima.
anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, ningeombaje mimi asubuhi ya leo ya kwamba mchana wa leo mimi Innocent Wabuyele, Mungu anipatie neema ya kumpokea huyu mwana Yesu Kristo akae ndani yangu. Ningeombaje leo wewe mpenzi unayenisikiza, Mungu pia akupee neema huyu mwana akae ndani yako, sababu akikaa ndani yako magonjwa yanakufa, akikaa ndani yako dhambi inakufa, akikaa ndani yako heshima inakuwa, akikaa ndani yako upendo unarejea, akikaa ndani yako makubwa yanatendeka katika maisha yako. Na wacha Mungu awabariki kupitia kwa jina la Yesu. Tukiomba ya kwamba tusimame wimbo 176 Kiswahili, ili ya kwamba tukimaliza somo la siku ya leo. Wimbo 174. 74. 74. Najua mimi sio mwimbaji mzuri katika nyimbo, ila inaelewa ni mafungu mafungu, nayo Mungu nasema ni asante kwa kunibariki. Kwa hiyo na wewe sasa angenipatia vyote, na wewe sehemu hiyo sasa utaifanya. Mwenye amebarikiwa katika vyote ni ndugu David, kwa maandiko ako sawa, kwa kuimba ako sawa. Nilisikia Mama Susan akisema ya kwamba akiimba pesi hapa ni kama watu watano. Kwa hiyo ikiwa namna hiyo sidhani nikuja siku kwa sababu nisikia kwamba nyimbo ni zake. Oh, kwamba uko naye. Nani mwingine? Sasa na wewe chukua.
Simame zote.
Tunaimba. Nicodemus, njoo uchukue hiki kipaza sauti uimbe. Na vile tutamaliza hiki, tukimaliza kuomba tunakaa chini tena, kuna kitu kingine tunaenda kufanya.
Sijui atakapokuja, sijui atakapokuja, mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukingoja yeye. Tukesha tukingoja yeye, tukesha tukingoja yeye, tukesha tukingoja yeye, twakesha twangoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Nina imani itampendeza kama sisi watu wake, tukionyesha pendo letu, tuwe tukingoja yeye. Tukesha tukingoja yeye, tukesha tukingoja yeye, tukesha tukingoja yeye, twakesha twangoja yeye. Ee Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona na kukaribisha nawe. Ukija kwa watu wengine kama Mungu kwao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea. Tukesha tukingoja yeye, tukesha tukingoja yeye, tukesha tukingoja yeye, twakesha twangoja yeye.
Uhimidiwe milele zote, ewe Mungu na Baba yetu. Asante kwa sababu sauti yako tunaisikia, na asante Kristo kuweza kutuita wanao, na asante Kristo kwa ajili ya neema na upendo ambao Mwenyezi Mungu haukomi. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutuonyesha kwamba ikiwa tuko ndani yako Kristo tuna uzima ule wa milele. Naomba Mwenyezi Mungu ikiwezekana, hata tunapotafuta uso wako tupatikane nawe. Naomba Mwenyezi Mungu wale waliokuja kwa ajili ya kukuona uso kwa uso, ombi langu ni kwamba wahisi ukiwa unawatendea mema katika miili yao. Wale waliokuja Kristo wakuone moja kwa moja, wahisi katika kupata, wajue kwamba ukikuja mbele za Yehova hakika yake ni kwamba wewe ni mshindi.
Asante kwa ajili ya Sabato ambayo Kristo umetuonyesha kwamba uko na uwezo wa kukutana nasi katika kila Sabato. Mtumishi wako Kristo amemega mkate huu ambao Kristo ameufanya kwa upungufu wa kibinadamu. Ombi langu ni kwamba uijaze kwa nguvu zile za kimbingu, ili kwamba tutakapoondoka kutoka hapa ijulikane kote kote ya kwamba tulikutana na Yehova Mungu wa Yakobo. Ni katika Kristo tumeomba hata na kuamini.
Kipindi cha uwakili katika juma mzima ambayo tunamaliza katika siku ya leo. Kwa hivyo kama vile ilivyo kawaida, kabla Mungu anasema katika waraka wa kwanza wa Timotheo 2 na lile fungu lake la kwanza, anasema ya kwamba kabla ya mambo yote ninataka sala na dua na shukran na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo kwa moyo mkunjufu ningetaka kuwakaribisheni katika ombi, ndiyo tuingie katika huduma za siku ya leo. Tuamini tunapoomba. Baba wetu mtakatifu, hakika ni kwamba kwa unyenyekevu Mungu wetu umekuwa mwema kwetu sana. Tangu juma lililopita tulikuwa pamoja. Tena kwa utakatifu na wema wako umeonelea ni vyema utukusanye tena katika hekalu lako, tulinene na kulisikiza neno lako. Kwa unyenyekevu Mungu wetu, tunaomba msamaha wa dhambi wa kila aina. Damu ya Yesu Kristo iliyotiririka Kalvari, Mkombozi, atuoshe kuanzia kitovuni hadi vidole za mguu, ili ya kwamba ukaoshe viganja zetu, ukaoshe nyayo zetu, ukaioshe mioyo yetu, na hata Mungu wetu neno lako lipate nafasi katika maisha ya kila mmoja. Baba Mtakatifu, ninakuomba masaa haya ukamuone yule mama, ukamuone yule baba na yule kijana na yule mtoto, ukampatie utulivu na hakika apate nafasi ya kusikiza neno hili. Mimi mtumishi wako Innocent Wabuyele ninajikabidhi mikononi mwako masaa haya matakatifu, ambapo mimi sifai kusimama mbele ya kiti chako, lakini Mungu wetu ninakuomba ili ya kwamba ukanifiche nyuma ya msalaba, nisije nikaonekane, lakini wewe Yesu Kristo ukang'ae katika macho na kila uso wa kila mmoja, ili baada ya huduma hizi iwe kwamba tukitoka tunasema shukrani na haleluya, kwa sababu Bwana umetenda. Sasa tembea pamoja nasi mpaka mwisho wa vipindi vyote vya siku. Tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amina. Kwa hivyo kama vile mmesikia Elda amesema, mahubiri haya tumekuwa tukiyapeperusha kupitia Radio Kisima. Kwa hivyo walipeana salamu, salamu za Radio Kisima. Bwana asifiwe. Mungu na wabariki sana. Vile vile na wale mashabiki wote waliokuwa wanasikika, wengine kutoka UK, wengine kutoka Uarabuni, wengine kutoka Nairobi na sehemu zote, pia walipeana salamu. Kwa hivyo masaa haya tena tunawasalimu, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii baada ya kumaliza sehemu hiyo, ili ya kwamba tuingie katika sehemu nyingine kadiri na vile imekadiriwa katika siku ya leo. Kwa hivyo ningetaka kwa rehema zote na kwa moyo mkunjufu kuwaita, kwa sababu wazazi jinsi ile tulivyo hapa, hakika ni kwamba watoto wenye hatujazoeana sana wamekuja nyumbani kukaa nasi karibu miezi 3. Sio jambo rahisi, sababu wengine hapa wanaenda kazini, wengine wanafanya biashara. Kwa hivyo hawa watoto wakiwa kule nyumbani na vijijini wanahitaji utunzi wa Mungu kutoka ufalme. Kwa hivyo tutakapoingia katika ombi, tukimaliza mimi nitapeana himizo kutoka kwa maandiko. Atakayetuongoza katika ombi ni dada Naomi Gechina magani Gideon ya na ndugu mtumishi wa Mungu David Otieno. Kwa hivyo nyinyi ndio mtakuwa mnaombea watoto hawa baada ya kufanya himizo. Kwa hivyo ningeomba kwa moyo mkunjufu Wapi wale ambao ni viongozi wa watoto? Sababu nyinyi ndio mnawajua. Likizoni, kwa moyo mkunjufu tunawaomba mje mbele, na wale wengine wote wanaendelea katika mtihani na wataenda kukaa katika mtihani pia, nanyi mje mbele, ndio niwapange, kwa sababu kila moja niko na fungu lake naenda kuwasomea. Si mngewaita watoto wapatie mic, unajua sauti yenu ndio wanaelewa. Can you call them through the language that they can understand? Maybe they are teachers by profession. We don't understand much about this curriculum, Mwalimu Kefa. So mkiona penye nimeenda vibaya mtanisamehe. Na wale wanaenda kukaa wanaendelea katika mtihani wa form 4 pia vile vile nanyi mje hapa mbele. Sasa wale wote ni wanafunzi wako umri wa miaka yenye hawajafikia kiwango cha ubatizo, yaani miaka 13 kwenda chini, ndio msongee mbele. Tuko pamoja? Na wale wengine ambao wanaenda kukaa katika mtihani wa KPSEA wa darasa la 8 na wale wanaendelea katika mtihani wa form 4 pia nanyi nitawaomba mtasongea hapa mbele kwa madhabahu, ndipo nikae kutoka hapa ndio tuanze kuongoza jambo hili. Asante kwa sababu imekuja. Ningetaka tutulie. Kwa nini tunawahitaji watoto mbele zake Bwana?